Mtazamaji wa Clouds TV, karibu sana. Kama ambavyo nimekueleza hapo awali, na nikukumbushe kwanza, unaangalia kipindi cha Cloud 360 kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Na leo tumekuwa na mambo mengi mengi jamani, vitu vingi sana. Naomba nisome angalau meseji mbili tu ambazo umenitumia kupitia 0773160360. Anasema habari CMG, hakuna kuleft. Naitwa Eric Kahaya. Natamani kujua hiyo kampuni inayofuga wanyama ambao binadamu wanaweza kuwashika wana utaratibu tofauti kwa maana ya gharama kwa Tanzania kama ilivyo kwa hifadhi zetu, lakini pia wanapatikana Kilimanjaro wapi? Wakati mwingine tutakuwa nao hapa, tutaenda kutembelea na nini zingine zote utaweza. Ni Siha, Siha Kilimanjaro. Okay, anaitwa Leslie Chilinjila yuko Masasi, anaangalia 360, anasema hongereni sana kwa vitu vipya, tunakushukuru sana kwamba umebaki huja left, uko hapo hapo. Huyu anasema good morning mjengoni, hakuna kulefti. Hizo kampuni zinazokataza waangalie hizo sera zao kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Tunakushukuru sana. Hii ni ya mwisho kwa sasa. Anaitwa Papa Nadhiri, anapatikana Mbeya Mbalizi, anatupata vizuri sana na anasema haja lefti, bado yupo na sisi. Endelea kubaki hapo hapo, usilefti kwa sababu mambo mazuri zaidi ndio haya hapa yanakuja sasa hivi. Na nikukumbushe kama nilivyokueleza hapo awali kwamba jana Wizara ya Fedha na Mipango ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba iliwasilisha bajeti yake ya wizara yake ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/23 ambapo imeomba takriban trilioni 14.94 na wameeleza vipaumbele vyao katika mwaka huu wa fedha, vingi tu pale wajaribu kuvieleza, ukifuatilia vizuri zaidi utaweza kufahamu. Kwa hiyo sasa hivi tupo na CPA Issa Masoud, mtaalamu wa masuala ya fedha na uchumi. Karibu sana mtaalamu wetu.
Nashukuru sana.
Umetujia na nyekundu kwamba wewe ndio unatutawala hapa.
Ah, of course.
Ah, yani mambo ni fire.
Umetujia ni kwamba wewe ndio una mamlaka hapa.
Kiprotokali. Mimi si mgeni bwana.
Karibu sana Issa.
Okay, na bila shaka kwa nafasi yako na, ni mjumbe wa bodi ya inaitwaje NBAA?
Mm. Mm. Wahasibu na wakaguzi.
Timu kubwa.
Ehe, wewe pale ni mjumbe. Kwa mantiki hiyo, katika hali tu ya kawaida, katika majukumu yako kama mjumbe wa bodi, una haja au unapaswa kufahamu kwa kina kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Fedha, na naamini utakuwa umeipitia, umemsikiliza Mheshimiwa Waziri, umeionaje?
Ya, bajeti ni nzuri. Bajeti ni nzuri kwa sababu inaonyesha kuna ongezeko ukilinganisha na bajeti ile ilikuwepo mwaka jana ya trilioni 9 kama pointi 56 hivi mpaka kwenda trilioni 14.
14.
Yes, kwa hiyo unaona kuna ongezeko. Sisi kama bodi of course ni wizara yetu ile. Ni wizara yetu kwa sababu tuko chini ya hiyo wizara. Ya, kwa hiyo lazima ujue kwenye wizara kuna nini. Na cha kufurahisha zaidi ambacho mimi nimekipenda, nimeona CAG kaongezewa kidogo mzigo. Yes, kwa sababu moja ya kitu ambacho kwa kinamfanya CAG asifanye kazi yake kwa ukamilifu,
Vizuri.
Mm.
kwa sababu unakuta kuna mpaka wanafunga mwaka, kuna baadhi labda ya taasisi au baadhi ya idara za serikali anakuwa hajazifikia vizuri kutokana na ufinyu wa bajeti.
Mm.
Lakini sasa hapa naona maongezeo ya bajeti CAG imefika karibu bilioni 80 na kitu, 85 hivi kuna kitu. Kwetu sisi tunasema hiyo ni nzuri kwa sababu lile ndio jicho la serikali kwa maana ya kuangalia matumizi pamoja na mapato ya serikali.
Ndio.
Mm.
CAG ndio jicho, wanaangalia na kuambia nini kinaendelea kule chini. Yeah.
Kwa hiyo sawa sawa.
Sasa kabla hujaendelea PJ, katika hii bajeti yote kuna mafungu mawili pale. Kwa maana ya trilioni 13.62 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
OC.
Ehe, na shilingi trilioni 1.32 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo.
Aha. Maendeleo.
Hii ina maana gani?
Mm.
Ya, matumizi ya kawaida kwa maana ya mishahara ya wizara pamoja na zile training na nini na vitu kama hivyo, yani yale matumizi ya kila siku. Ehe, na trilioni 1 of course inaenda kwenye maendeleo kwa maana ya kuweka mifumo, ujenzi kama upo wa vitu mbalimbali, majengo na kadhalika, kwa sababu kama ulimsikia waziri Anasema wanataka wao waendelee kumalizia ujenzi wa jengo lao la wizara kule Dodoma. Wizara ya Fedha ni wizara moja kubwa sana na ndio wizara mtambuka kwa maana ya wizara inayohudumia wizara zingine zote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hata ukiangalia bajeti yake unaona kidogo imeshiba. Umeona ukilinganisha na wizara zingine. Kwa hiyo ni wizara ambayo inahudumia, pamoja na kwamba utaona ina fungu kubwa, lakini bado kuna maeneo mengine inaenda kuhudumia bado wizara zingine.
Sasa moja kati ya maswali ambalo ningependa kuchukua nafasi hii kuelimisha, Wizara ya Fedha inaomba bajeti yake, lakini kuna bajeti kuu. Watu kama vile inaleta mkanganyiko.
Aha.
Sasa hii tofauti yake ni nini? Maana yake nini?
Maana yake ni hivi, Wizara ya Fedha yenyewe kama wizara na yenyewe ina wajibu wa kwenda kuweka bajeti yake kama wizara tu, kama ilivyokuwa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maji, Wizara ya Afya. Kwa hiyo na wenyewe kama wizara wanatakiwa na wenyewe waweke bajeti yao. Baada ya hapo, kama ulimsikia spika wa Bunge Tulia, Dr. Tulia alisema kwamba baada ya kupitisha hii wizara, baada ya kusomwa ile bajeti ya Wizara ya Fedha, alisema sasa kamati ya bajeti watakaa chini pamoja na Wizara ya Fedha ili kufanya sasa majumuisho, sio, umeelewa?
Ndio.
Majumuisho ya wizara zingine zile zote na yale mambo ambayo yameibuliwa na wabunge, na kuna mambo ambayo kwa sababu waga Wizara ya Fedha wanakaa chini na ile kamati ya bajeti. Sasa kuna mambo ambayo aidha hawakukubaliana au walikuwa walipeana muda kwa ajili ya mjadala. Kwa hiyo sasa wakae chini, wanapewa siku 7 kikanuni, wakae chini alafu wayaweke yale kwa pamoja, wakubaliane au kubaliana kutokubaliana kabisa, alafu ndio unatengenezwa sasa mzigo ambao ndio inakuja sasa kuwa wizara na inakuja kuwa sasa bajeti ya nchi. Bajeti ya nchi ni mjumuisho wa zile wizara zote kwa pamoja, ndio tunakuja na document moja, ndio hiyo sasa inaitwa
Bajeti kuu.
bajeti kuu. Kwa hiyo Wizara ya Fedha wao kama wizara wana bajeti yao ambayo ndio ile kaisoma jana Mheshimiwa Waziri, lakini kuna bajeti kuu ambayo inajumuisha sasa wizara hizi moja moja zote, ndio ambayo itakuja kusomwa tarehe 14.
Yaani kwa maana hiyo Isa, kwa tafsiri ya haraka labda unaweza kaongezea kidogo. Nataka tu kwa mtu ambaye uelewa wa masuala ya uchumi na masuala ya fedha kidogo ni mdogo. Yaani ukizungumzia bajeti ambayo umesema ni trilioni ngapi? 10 na ya wizara trilioni 14.
Hii ya Wizara ya Fedha trilioni 14.
Ina maana kwamba hiyo ndio inakwenda kuwalipa wizara zingine.
No, hii ni ya wizara yake.
Sasa ndio nilikuwa nataka twende sawa sasa. Kwamba majuzi tumesikia Mheshimiwa Mchengerwa anapeleka bajeti yake na tukafanya discussion hapa kwamba mbona ameomba pesa kidogo. Unakumbuka sana kwamba ya bilioni kama 35.
Yeah.
Lakini Wizara ya Fedha inakwenda kupewa mzigo huu hapa trilioni 14.
Trilioni 14.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba kwa nini wizara kama ya michezo na masuala mengine ya sanaa na vitu kama hivyo imepata bilioni 35. Alafu katika Wizara ya Fedha wao wanataka trilioni 14. Mtu anaweza akajiuliza, mbona tofauti ni kubwa sana? Hata kama wizara hii ina majukumu mengi sana, kwa nini iwe trilioni 14? Ndio maana nikasema pengine labda kwa sababu wizara hiyo ndio wizara kama mama, Wizara ya Fedha na Mipango, kwamba pengine sisi Mchengerwa anakwenda kulipwa na Wizara ya Fedha kutokana na bajeti hii ambayo imepitishwa.
Yes.
Katika tafsiri ya haraka tu ambayo Mtanzania ambaye hatufahamu haya masuala, hebu msaidie kuiweka sawa.
Labda niongeze, labda inaweza kusaidia kwenye kujibu kwako.
Yes.
OC ya wizara zingine, kwa maana especially mishahara inatoka moja kwa moja hazina kwao, pengine ndio imesababisha ongezeko likawa kubwa, kwa sababu kama mishahara paymaster ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, kama pengine mishahara wizara zote kwa kweli inatoka hazina, inaweza kuwa ndio sababu ya hazina Wizara ya Fedha mishahara yake kwa nani, bajeti yake kuwa kubwa sana.
Wizara. No, kila wizara ilitable bajeti yake, yani ilisoma bajeti yake ambao na kila wizara katika bajeti yake kilikuwepo kipengele cha OC kwa maana na pamoja na mishahara. Kwa nini Wizara ya Fedha ina hii fedha kubwa hivi? Wizara ya Fedha ina fedha kubwa hivi kwa sababu kwanza ina tunasema ina idara nyingi. Ina idara nyingi sana. Si ndio? Kwa sababu ukizungumzia Wizara ya Fedha tulisema unazungumzia UNDA, unamzungumzia CAG kwa mmoja, unamzungumzia hazina yenyewe, unazungumzia
Hazina.
TRA.
TRA, si ndio? Unazungumzia sijui Yule treasurer, si ndio? So yani kuna vitu vingi unazungumzia benki kuu iko humo nani. Kwa hiyo unakuta ni wizara moja hivi lina maidara mengine mengi makubwa makubwa ambayo unaweza kukuta kuna idara moja ni sawa na wizara nyingine.
Mhm.
Si umeelewa?
Mm.
Yes. Kwa hiyo ndio maana unakuta huyu jamaa kwao wao wanakuwa na fungu kubwa sana la OC.
Kubwa zaidi.
Umeona karibu trilioni 13 umeona hapo, si ndio? Yes. Sasa baadaye sasa tutakuja hapa baada ya tarehe 14 kusoma ile bajeti. Utaona mjumuisho wa hizi OC zingine hizi kwa maana ya mishahara, tutakuja kuiona bajeti ya mshahara kwa ujumla wake ni ngapi.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa maana kila wizara mjumuiko wake unakuwa ni ngapi?
Mjumuiko wake kwenye bajeti kuu hiyo.
Turudi kwenye matayarisho ya bajeti za kila wizara tukijumlisha na bajeti ya jana. Uwasilishaji unapokuwa una consider pia maendeleo katika OC, natumaini katika OC.
Yes.
Tumeona OC mara nyingi sana zinakuwa na gap kubwa sana kuliko development.
Development.
Na ni kwa sababu wao hawana issue nyingi sana, kwa sababu ukiangalia mfano maji inawezekana development kama imeongezeka kwa sababu miradi mingi waliokuwa nayo. Sasa huku kwa nini wao? Kwa sababu tu ya jengo, kwa sababu nini? Ndio maana OC ni kiasi kidogo, trilioni 1 kati ya trilioni 13.
Yeah.
Wakati ukiwa unajibu Isa, zingatia kuna mjomba wangu Kabada yuko Rutamba kule, aelewi OC ni nini.
Na mwingine OC, na mwingine yuko Kome kisiwani Nyakasasa.
Ufafanue hiyo
Ah,
Hizo
OC alafu unajibu.
okay.
OC zenu hizo.
Yeah.
Mm.
Wanasemaga kwa kirefu chake wanasemaga other charges.
Mhm.
Au kwa Kiswahili tu kwa cha kawaida, si ndio?
Mm.
Ni kwamba matumizi mengineyo
Mengine
Mengineyo.
au matumizi tu ya kawaida, kwa maana sasa ya mishahara
matumizi ya uendeshaji.
ya uendeshaji. Profesa Lipumba Oga anasema kwamba matumizi ya vitafuno. Umeona, kununua kahawa, chai
Chai chai zile
Pipi peni.
kidogo, pipi.
vikorosho.
Si unaelewa eh?
Mm.
Yes, yale ya uendeshaji wa kawaida ofisi, kulipia umeme, maji, si ndio?
Mhm.
Yes, hiyo ndo tunaita other charges au OC kwa kifupi.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo haya ni matumizi ambayo yanaendesha ofisi kila siku. Sasa kwa Wizara ya Fedha, kwa swali alilosema Sam, kwa nini kwenye hizo matumizi mengine ya kawaida imekuwa na hela nyingi zaidi ukilinganisha na matumizi ya maendeleo? Sasa hapa kuna sababu nyingi. Kuna sababu nyingi kwa sababu ukijaribu kuiangalia bajeti ya miaka miwili mitatu nyuma, si ndio?
Mm.
Ndio.
Tulikuwa tunaona kipaumbele kilikuwa kinaenda kupewa ukubwa zaidi kwenye bajeti ya maendeleo. Sasa kiuchumi na yenyewe ina shida yake. Ukiweka sana kwenye maendeleo ukapunguza sana OC, kuna possibility ya tunasemaga unaweza uka compromise operations. Yaani ukafanya haya matumizi ya kila siku au shughuli za kila siku za wizara zikasuasua, zikazorota.
Zorota
Umeona, kwa sababu watu wanahitaji kusafiri, si ndio?
Mm.
Watu wanahitaji, kwa sababu hii ni wizara ambayo inahusika sana katika kukagua, kukusanya mapato,
inakagua.
Mm.
umeshaelewa?
Mm.
Kwa hiyo ina zile movement za hapa na pale ni nyingi mno. Kwa hiyo hiyo OC yake lazima iwe kubwa, lazima iwe kubwa. Lakini vile vile tusisahau OC ndio hela ambayo inatufikia kiurahisi sana watu waliokuwepo chini, kwa maana ya mzunguko katika uchumi.
Wakisafiri.
Yes. Ushanielewa? Yes, wakisafiri, watafika, watalala kwenye mahoteli, watafanyaje? Kwamba hata lile lalamiko kubwa lilikuwa linasema kwamba jamani hatuna hela mfukoni, hatuna hela mfukoni kwa sababu ya hiyo OC.
Mm.
Kwa hiyo serikali wamejaribu kuliangalia, kwa sababu hata ukiangalia mchango wa wabunge wengi walikuwa wanaliomba hilo kwamba tunaomba serikali ijaribu kuleta fedha huku chini. Mshanielewa eh? Ilete fedha huku chini. Kwa hiyo katika kuleta fedha huku chini, serikali haibebi kwenye magari ikaleta pale Sinza Mall alafu ikaanza kugawa, hapana.
Mm.
Tunatumia tundu la OC mara nyingi, kwa sababu kwenye development kuna shida moja. Kwenye development tunakabwa na sheria za manunuzi. Sasa kwenye sheria za manunuzi unaweza kukuta linafanyika li project ambalo mkandarasi mzungu au mkandarasi anatoka nje ya nchi. Kwa hiyo pati kubwa ya ile hela ambayo atakayolipwa haitokaa hapa nchini, itaondoka.
Inaondoka.
Kwa hiyo huku chini hatutapata ile hela. So asilimia kubwa ya hela zetu ya huku chini sisi tunaipataga kutoka kwenye haya matumizi ya kawaida ya OC.
OC
Aha. Kwa hiyo bwana Issa Masoud, kwa tafsiri ya haraka haraka nilivyokuelewa na ndugu yangu Sam kwamba ndio pesa ambayo iko karibu, yani ile bridge inazidi kushuka chini.
Yes.
Kwa hiyo tutegemee kwamba watu kidogo hiyo trilioni ikiingia kwenye mzunguko mifuko itachangamka.
Trilioni
trilioni 13.
Anaongelea kwenye ile OC tu peke yake.
13 itachangamsha sana. Si ndio hiyo trilioni
Trilioni 13.
13.
13? Ndio humo humo sasa kuna hela ya matangazo
13. Yule mmoja ndo
Aha.
ambayo yanakuja sasa kwenye hizi media mbalimbali Mbali, kuchapisha kwenye magazeti ndio inatoka humo kwenye hiyo other charges.
Kuchapisha kwenye Gazeti bajeti.
Tunaweza tukavimba kidogo.
Okay.
Of course, yeah.
Mimi na swali dogo tu la kutaka uhakika kwenye deni la taifa.
Kwa hiyo
Maana naona kuna mzigo aidha umetutoka au utatutoka wa trilioni 9 katika kulipia deni la taifa. Deni la taifa liko kwenye bajeti ya wizara.
Lipo. Ni sehemu ya bajeti ya wizara.
Kwa hiyo mwaka huu sehemu ya wizara. Sasa ndio
Na ndio maana unaiona kubwa.
Lakini wanasema ni himilivu kwa miaka 20.
maana za kubwa basi nani.
Maana yake nini?
Lakini kwamba lazima tulipe kutokana na kuiva kwake.
Yes, kwa sababu kuna deni la ndani la nje. Sasa la ndani mara nyingi ni hizi bonds.
Mishahara na bonds.
Bonds. Kwa hiyo tunalipa hizi kutokana na jinsi inavyokuwa zinaiva. Kwa sababu iko ya miaka 5, kuna miaka 15, 20, miaka 7, inategemea 25. Kwa hiyo kadri inavyoiva, sasa kwa sababu unajua, so unaweka ile, unatengeneza ile Excel, unakuwa unajua kabisa 2022 Disemba haya hapa yataiva haya.
Linaiva.
Ni thamani ya kiasi fulani. Kwa hiyo wizara kama wizara wanakuwa wanajua, na ndio maana wanatenga hiyo hela kwamba mwaka huu wa fedha kuna madeni ya trilioni 9 ya taifa haya, kwa hiyo itabidi tulipe.
Okay, Issa, kwa kumalizia, na nini sasa wataalamu wenyewe, maana sisi oyaoya huku nje tunaviangalia hivi vitu kwa juu juu, kwa kina, kwa undani, nyinyi wataalamu wenyewe huku, vipengele vipi ambavyo mnaviona ni vimekuwa muhimu zaidi?
Ya, ukiangalia hata mwelekeo wa bajeti kuu, vitu ambavyo vimepewa kipaumbele ambao hata ukiviangalia kwenye bajeti moja moja hizi za wizara utaona ni maeneo ambayo of course watu tumekuwa tukiyapigia sana kelele. Umeona eh? Kwa mfano kwenye huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya, umeona eh? Lakini vile vile kuna maji, umeona eh? Tumepigia kelele maji, moja ya wizara ambayo imepata bajeti kubwa sana mwaka huu. Umeshaelewa? Lakini vile vile kilimo. Kuna bilioni karibu 750 na kitu inaenda kwenye kilimo. Umeshaelewa? Ni vitu ambavyo sisi tunapigia kelele kila siku. Maana kila siku tunasemaga kwamba kwa mfano kwenye kilimo, kuna research ilifanyika inasema ukiongeza at least 10%, ukichukua 10%, kwa mfano kama sasa hivi wanakadiria bajeti inaweza ikafika trilioni 41. Umeona eh?
Bajeti kuu.
Bajeti kuu trilioni 41. Wanasema ukichukua 10% ya hiyo trilioni 41, ina maana ni trilioni 4.4, ukaipeleka kwenye kilimo ikasimamiwa vizuri, basi wanasema ina uwezekano wa kuondoa umaskini karibia nusu ya wale watu ambao sasa hivi wako kwenye ule mstari wa umaskini chini.
Ajenda 10 30 inaweza ikafanikiwa. Ile ajenda yao 10 30 ya Wizara ya Kilimo.
Ya Wizara ya Kilimo.
Yes, na ndo wanataka kuelekea huko. Umeona, wanataka kuelekea huko. Kwa hiyo kimsingi sisi tunasema kwamba tumeiona imeenda kulenga maeneo ambayo sisi tulikuwa tunahitaji sana ilenge huko. Elimu, afya, kilimo, maji, umeona, kwa sababu ilikuwa inaleta shida. Sasa hivi umeme kidogo tushafanya, tumeshaanza kuondoa tatizo la umeme imeimarika sana kwa kweli kwenye umeme.
Kuimarika.
Umeona, serikali tuwape pongezi kwenye hiyo. Lakini vile vile katika usimamizi, kitu kingine ambacho kwenye usimamizi, ukimsikiliza katika hii bajeti ya Wizara ya Fedha utaona kabisa imepewa umuhimu usimamizi wa miradi. Umeona, kwa sababu kumekuwa kuna fedha nyingi zinapotea kule kwenye miradi. Kwa hiyo inabidi usimamizi wa miradi kwa maana ya miradi lazima ijengwe katika ubora ule ambao tunakubaliana, lakini na yale matumizi yake ya fedha lazima yaende kwenye sehemu husika. Umeelewa? Lakini vile vile sehemu nyingine ambayo ni teknolojia. Katika sehemu ya teknolojia. Hapa na kwenyewe lazima tuweke mkazo kwa sababu teknolojia inaenda kuchukua nafasi. Kwa hiyo lazima na yenyewe tuiwahi, isije ikatutangulia tutapata shida. Kwa hiyo tunatakiwa tuiwahi teknolojia, itatusaidia katika mifumo na usimamizi na kila kitu. Lakini cha mwisho ni mapato haya ya halmashauri. Ukimsikiliza waziri akitoa update ya mwaka 2021 mpaka Aprili 2022, yani bajeti iliyopita, local governments makusanyo yao yamezidi ile target.
Serikali za mitaa.
Serikali za mitaa yamezidi target. Ilikuwa ni wamekusanya karibu bilioni 750 kati ya bilioni 724 ambazo waliwekewa kama lengo. Kwa hiyo wamevuka lengo kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini sasa bado lakini kuna shida kwenye serikali za mitaa, kuna maeneo ambayo ukusanyaji wake bado aidha unalegalega
Unasuasua.
au haijakuwa tapped kabisa, yani hatujaenda kukusanya kabisa. Kwa hiyo yenyewe inatakiwa itengenezewe mpango mkakati kwa sababu bado kuna hela nyingi kule kwenye serikali za mitaa.
Shukran sana. Ni CPA Issa Masoud ambaye ni mhasibu wetu hapa. Unaitwa mhasibu hivi eh?
Si mwasibu huyu bwana.
Finance manager, manager wa fedha.
Huyu ni mtu mkubwa, huyu ni
Finance manager.
Finance manager wa Clouds Media Group, lakini vile vile mjumbe wa bodi ya wahasibu Na wakaguzi.
Na wakaguzi.
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania Tanzania NBAA tunaita.
NBAA. Ukisema NBAA wengi ndio wanaelewa.
NBAA. Ni mtu mzito tumekuwa naye hapa. Kwa hiyo utaangalia hata vitu alivyokuwa anavizungumza vina uzito na vina nini tunasema vina mamlaka au vina uhakika zaidi vitu ambavyo amekuwa akivizungumzia hapa.
Vina
Tukizungumzia kitu kikubwa zaidi ni bajeti ya Wizara ya Fedha ambayo jana Mheshimiwa Waziri Mwigulu Lameck Nchemba Dokta ameiwasilisha. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia matarajio, mafanikio, vile vipaumbele vipi tunavionaje na nini. Tukutane tarehe 14 ambapo ndo bajeti kuu inakwenda kuwasilishwa, tuweze kuona mwelekeo ukoje, tunakwenda pale ambapo tunatarajia kufika na mengineyo.
14.
Vinginevyo tuende mapumziko mafupi, nikukumbushe tu hakuna kuleft, tunatazama kipindi cha Clouds 360. Mimi naitwa Binti Lindi Kijanus, nipo na Samsa Sadi pamoja na Paul James PJ James Tupa Tupa ndo ambaye anaingia hapa kwa ajili ya benchi la ufundi. Tuko benchini na James Tupa Tupa yuko hapa, hakuna kuleft, mambo ni bumper to bumper, mambo ni mengi sana. James, ni aje?
Kijo poa, mambo vipi?
Fresh, unajua sifa za hii?
Ni zipi? Hebu nipe.
Sifa za hii.
Mimi nimefuga tu.
Siku hizi tumekubaliana kwamba awe na hela lakini asiwe na ndevu na asimiliki bastola.
Do. Sasa unaturudisha nyuma.
Kwenye kikao chetu ambacho tulikaa.
Do. Bwana, wewe jifugie ndevu mzee wangu.
Hawa wahuni wachache.
Na mliongea kupokea simu kwa haraka.
Eh?
Umefuga kuku wamekufa. Mbuzi watu wanaiba.
Mchicha nimelima umekufa.
Jifugie ndevu tu.
Nifanyeje? E bwana, ndugu zangu, sasa hivi benchi la ufundi kila nitakapotokea hapa nitakuwa nina stori ya kwanza kabisa au ya mwisho ya kugawa maarifa kwa wanafamilia wa benchi la ufundi na 360.
Ndio, ndio.
Watu wengi wamekuwa wakiona wana michezo wanavaa vivesti fulani hivi, vikaushi fulani, vile vitop vinaishia hapa.
Vitopu.
Wengine mtu akiwa anatoka nje labda anavua jezi anakuwa nacho kile. Na wengi wamekuwa wakiuliza bwana, hivi ni vya nini?
Na mimi nilikuwa nikijiuliza.
Ehe, na wewe ulikuwa
Mbona wavaa
Na
ukijiuliza
vijastini kozi?
vimekaa vya kike kike.
na vimekaa vya kike kike. Kwa hiyo sasa hivi 360 tumeamua kila siku tunatoa maarifa.
Nijua tunagawa vile vidude.
Ehe, hapana, tunatoa maarifa, tunakuwa tunaita tunauza chai. Vile vidude vinaitwa maarufu sana kama catapult vest. Catapult vest ni catapult.
Kata nini mrudie? Oh.
Vipo vya aina nyingi, lakini ile ndo kampuni maarufu zaidi na ndo kampuni ya kwanza kuja navyo.
Oh.
Zile ni vesti ambazo zimeshikilia chip, yani kadi, kifaa fulani hivi ambacho kwa ndani kina kadi. Kwa hiyo zile vesti zina kimfuko katikati ya mabega, yani mgongoni, bega hili bega hili, kwenye mfereji pale kuna kinakaa kile kikadi. Kwa hiyo kile kikadi kazi yake kinachajiwa kabisa. Wewe unapokuwa unafanya mazoezi, kile kikadi kinahesabu, kinachukua data zako. Kija leo mazoezini amekimbia kilomita ngapi kuelekea kwenye mechi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria. Kija kawaida moyo wake unadunda mara hii kwa muda huu akiwa mazoezini, lakini leo umedunda mara ngapi?
Kwa sekunde.
Je, umedunda mara nyingi zaidi au umedunda kwa spidi ya chini zaidi? Kija kwa kawaida uwezo wake wa kuchanganya mbio, yani tukisema tuanze kufukuzana mimi na Sam, ile acceleration, Huyu anaondoka kwa spidi ngapi? Wewe PJ unaondoka kwa spidi ngapi? Tunapoambiwa ghafla simama, PJ na Shagile. Shagile atasimama kwa muda gani? Yaani ile pap nimesimama. Wewe utasimama kwa muda gani? Zile data zote. Unahemaje? Lakini pia una calories zako. Unaunguza nguvu kiasi gani? Una gain nguvu kiasi gani? Baadaye sasa ndio watu wanazichukua zile kadi, wanakuwa maanalysis kwenye chumba kimoja. Bwana, leo kwenye mazoezi Sam na Kabwanga wanacheza namba 1, lakini kutokana na hii kadi Sam anaonekana ameperform zaidi mazoezini. Kwa hiyo bwana, data hazikubebi. Wewe bwana, data zinakubeba.
Ongeza bidii.
Ndio pale ongeza bidii. Ndio pale unaona timu inakaa, jamani tunaombeni data. Wakishachukua data, wewe mechi ya kesho na Taifa Stars utaanza, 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 utaanza. Kwa nini mtu fulani mkali lakini haanzi?
Takwimu zimeshindwa kukubeba.
Kadi imeshindwa kukubeba.
Namba zile hazidanganyi,
Namba zimeshindwa kukubeba.
Zina size tofauti tofauti.
Zina vile vidude.
Vina size tofauti tofauti.
Hivyo vidude vina size tofauti. Vina size tofauti. Kwa hiyo
lakini zinaweza kuwa zinasaidia pia kwenye swala la afya, kwamba labda hiyo kuona kwamba mbona mapigo yake
Mapigo ya moyo leo sio ya
ndio, yes, ndio
yameenda sio
kawaida.
maana yake.
kawaida.
Yes, huyu bwana mbona
Sasa hapo sielewa vinasaidiaje?
asivi nakwambia kwamba Sam Sasali kawaida moyo wake unadunda mara 72 kwa dakika.
Tunapeleka record.
Akiwa kwenye mazoezi unadunda mara hii kwa dakika, lakini mbona leo unaenda slow?
Ah, inapima unamaanisha?
Yes.
Napima.
Kupima, yani ndio tulikuwa
Kwa hiyo
Nilijua inasaidia.
tunamaanisha. Sasa ikishapima maana yake si tutaweza kukusaidia kiafya kwamba una tatizo.
yes,
Kwamba
Kweli imepima.
yenyewe imepima.
hata madaktari inakuwa ni rahisi kuchukua zile rekodi.
Sam bwana wewe naye.
Nilijua ni kama tatizo la moyo ukivaa ile pale ile inasaidia.
Yenyewe inapima. Yenyewe
Yaani mantiki yangu ilikuwa hiyo, kusaidia kwa maana tutaweza kujua una tatizo ili upate msaada.
yes.
Yaani kimsingi inachukua details za mwili.
Yenyewe inachukua details za mwili wakati wa mazoezi
Kama umechiti inaonesha.
Bwana sikiliza bwana.
uwanjani.
Kuchiti na kukimbia
Vina
Bwana huyu mzee vipi bwana huyu
kunahusianaje?
uhusiano kwa sababu speed inapungua, wanapima huyu mbona speed yake ni hapa?
mzee huyu?
Mbona hii jana leo hajakimbia sana?
Sasa kuchiti vipi?
Kwa hiyo na wewe basi naweka nunue wewe unavaa.
Inakuonesha
Sasa haya majibu ya hasira.
Kuchiti vipi?
Ndio kwa sababu wewe unaulizaje maswali hayo, wewe unaongea huyu mzee mkorofi sana huyu.
inakuonesha haina noma.
Sawa, nimekikubali.
Majibu kinaitwa catapult vest.
Umesema kinaitwa nini? Chai. Hapana, umesema unauza chai.
Catapult.
Nauza chai, nauza hii chai yetu ndo hii.
Kwa hiyo leo chai yetu ndio hiyo.
Asante, chai
Asante sana.
Unaona bwana.
tamu.
Chai unamaliza nazo, chai zitakuwa zinachota sana.
Chai nimalize nazo
Zitakuwa zinachota mno.
Wewe unamaliza nazo chai
Hii ni chai tamu kama ya
Sawa.
kweli.
Aisha.
Haina shida, haina noma.
Safi.
Bwana, jana bwana, tutaelekea kwenye Taifa Stars, lakini kuna kitu jana kwenye press, jana nilienda press conference ya Yanga. Kuna jambo moja lilitokea kiukweli mimi sikulipenda sana.
Ndio.
Haji Manara aliulizwa swali, lakini namna yake ya kujibu nadhani alijibu katika mtindo ambao ulikuwa ni wenyewe wanasema ni kama alipanic. Kwa sababu unajua mwandishi anapokuuliza swali, mwandishi hajajitanabaisha kwamba yeye ni Simba au Yanga. Yeye anauliza swali kama mwandishi
Na wakati mwingine anauliza kwa niaba ya anavyovisikia sikia, anawakilisha watu.
kwa niaba ya yes, Kwa hiyo wewe unapomjibu mjibu kama mwandishi, lakini kuna namna kama ndugu yangu Ezra Amon Kaaya, mzee wa spare boda boda tanki bovu, atatusaidia. Hebu twende uone namna alivyojibu. Ni kama alimuhusisha na Simba, lakini pia alipanic.
Tujanganye Watanzania. Unajua kuna TRA akili yetu, tujanganye Watanzania. Unajua kuna TRA au ufahamu?
Najua.
Kwa hiyo sisi tukae tujiongopee kwa TRA, tuwaambie ili kesho tuletee nani yao. Brother, umefikiri sawa sawa kabla ya kuuliza swali?
Nimeuliza sawa sawa.
Umefikiri kuuliza haina shida, umefikiri kabla ya kuuliza?
Nimeuliza sawa sawa.
Kuna vyombo ndugu yangu, nchi ina vyombo, vyombo ambavyo vinasimamia sheria. Nchi hii huwezi kukaa ukasema sisi tumecollect bilioni 1 alafu uongope kwa interest ya ushabiki. Hii tunataka kuachieve nini? Tumekupa figa, sasa unakataa data brother. Umeambiwa wanachama ni 34,000, piga hesabu mara 31,000 pia hutaki. Sasa tukulazimishe, basi tukulazimishe. Okay, tumechukua mkono wa kulia tumeweka mkono wa kushoto. Wewe unaonaje? Maana tumekuwekea 34,000, umeambiwa mpaka wanaume wako ngapi, mkoa gani wako idadi gani, wanawake wako ngapi, age zao, umetajiwa number by number. Ndio maana nilisema no research, no data, no right to speak. Unakuja wewe mtu kutoka ICT huku akiingia huku. Okay, sasa kwa hiyo kwa bilioni 1 basi yako wewe. Kama polo wenzio.
Umesikia alipomalizia? Haya basi, za kwako wewe na makolo wenzio.
Yani
Za kwako wewe na
Na makolo wenzio.
pamoja na ukorofi wa mpiga picha aliyofanya hapa mwisho kuonyesha beacon ya kaka wa watu, lakini mimi Haiwezi kafika wakati Haji akapumzishwa kuzungumza.
wa kuonyesha beacon.
Sasa haiwezi.
Sasa ndo kazi yake.
Huo ugali wa mtu ndo kazi yake.
Kwa sababu
Apumzishwe na nani kwanza? Inawezekana na jeshi la polisi.
Kwamba anachoka sana.
Kama jeshi la polisi
anachoka sana labda. Mi nadhani wanasema emotional intelligence ya huyu bwana ni kama
waliomwajiri wanapenda.
No.
Yeah.
Yaani na sasa hivi kuna siku haja nitakutana na mtu.
Iko sawa.
Naendelea hapa. Watu wanaojua personal attacks.
Zile.
Naendelea hapa. Wanasema hivi intelligence haipimwi kwa maswali unayouliza, kwa majibu unayoyatoa.
Unayoyatoa.
Yes.
Ndio maana tangu shule ya msingi unapojibu mtihani ukafaulu, utasema wameakili, wamefaulu. Kwa hiyo intelligence ya mtu inapimwa kwa majibu ambayo huwa unayatoa.
Yes.
Inapotokea Pija ameniuliza swali, natakiwa kati ananiuliza swali najua sasa huyu sio Pije, ameuliza kwa lengo 1 2 3.
Yes.
Naweza nikamwataki Pije nikaribu CV yangu.
Of course.
Naweza nikamwataki Tupa Tupa huko nje watu wakaelewa kwamba jamani, kwa unaona jamaa kumbe ni bogus kabisa.
Kumbe obvious.
Yaani wewe umeataki mass. Hujamwataki mtu.
Kwa kitu cha msingi sana, kuna siku katika masiala tu, unaelewa hapo? Kuna siku atamjibu mtu kitu. Afu mtu akibeba kitu kwenye vyombo. Unaelewa hapa? Kwa sababu pale wanasema personal nimekuwa attack. Kitambi si na nini. Alafu wakati huo sasa judgment inaweza katoka.
Beacon.
Kwa sababu hapo ukiangalia ni defamation.
Ndio maana yake.
Kwa sababu mimi nimeuliza swali. Yaani mambo ya wewe sijui nani, wewe sijui umefanyaje, jibu swali langu.
Yaani mimi hata kama mimi najua kabisa wewe unatembea na mume wangu, sijui mke wangu na nini. Ukiniuliza swali nisihusianishe kabisa na ugomvi wetu personal.
Natakiwa nijibu swali ambalo umeniuliza.
Yes.
Bwana, leo
Lakini vile vile, sorry nimalizie, inapo mara kadhaa nimeona Haji akiwa anahamisha mjadala. Kwa maana hiyo press ilikuwa na lengo gani?
hii ilikuwa ni press conference ya wao kusema kwamba wamekusanya bilioni 1.7 za Kitanzania kwa watu kujisajili.
Leo tunajadili nini hapa? Leo tunajadili nini hapa? Hatujadili kile ambacho wao walidhamiria tukijadili. Tunajadili majibu yake. Utakumbuka hata ile siku ambayo Simba na Yanga, ile press ya Simba na Yanga ambapo walikuwa ndo wanaenda kuintroduce ile michango ambayo wanachama wanatakiwa kuchangiwa. Mfano mimi ningekuwa ndo ile kampuni binafsi, ningesema hiki kitu kiishie hapa. Kwa sababu mimi nimeita press kwa sababu hii. Wewe unaenda kuua kile ambacho mimi nimekidhamiria, umeleta hoja yako kwa sababu ya kupaniki kwako au kushindwa kucontrol hisia zako.
Hisia zako.
Sawa sawa.
Sawa.
Leo jioni
Leo jioni Stars dhidi ya Algeria, mechi ya pili ya kuwania kufuzu AFCON 2023 Cote d'Ivoire ama Ivory Coast.
tuna pointi moja tayari.
Tuna pointi moja ya kufungana 1-1 dhidi ya Niger. Mechi ya leo ni mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo natamani wenzetu wanapoenda kwenye mechi kama hizi, mfano England, wale wa influencers wanaoongea na wachezaji, utasikia Gary Neville, utasikia Paul Scholes, utasikia Phil Neville, anaitwa mtu kama nani yule Emile Heskey, anaenda kuongea na watu.
Yes. Wachezaji wa zamani wa kimataifa wa nchi hiyo. Ndio.
Sijawahi kumuona Tony Blair au sijui nani, sijui anakwenda hata Queen Elizabeth hatumagi nani, yani nataka kuonesha kwamba tuwachukue watu ambao waliwahi kuvuja jasho kwenye kuwania hivi vitu, kina Mwaikimba wale, kina Ivo Mapunda, waende wakawahamasishe wale.
Kutetea nchi. Wakina Zamuoni Mogela.
Kina Zamuoni Moge, akimwambia mtu fanya hiki, yeye kashakifanya. Lakini mimi ukinichukulia tukiweka kisiasa zaidi ni nzuri, lakini sasa wanasiasa wao hawaingii professional, wanaingia ki ujumla.
Shakuelewa.
Sasa kiujumla mchezaji inawezekana ukampa vitu vingi. Mfano kuna mwanasiasa mmoja nilimsikia anasema kwamba Taifa Stars sisi tupo nyuma yenu. Mimi mwenyewe ukiwa nyuma yangu sipendi.
Wewe unapenda hadi uwe juu.
Ukoa kaa mbele huko.
Tukae sawa.
Au tuwe sambamba.
Au tukae sawa, ukae nyuma una
Wewe unataka kae mbele liweje?
Ili tuende pamoja.
kaa mbele nijue kwamba unaniongoza.
Akikaa mbele wewe si utakuwa nyuma yake.
Ni ukikaa mbele unaniongoza, utanitengezea njia. Lakini sisi tena taifa zima lipo nyuma yenu. Wewe utafurahi.
Mimi nadhani kama umesema swala msingi sana kwenye experience ni action of the past na matokeo yake.
Ndio manake.
Tunaposema ikitokea dakika 5 goli halijarudi, nakumbuka mechi ya mwaka 74 sisi tukiwa uwanjani tunapambana na Misri, tulitumia 1 2 3 4 5.
Hilo ndo sisi tunataka.
Hakuna achana na mambo ya jumla jumla, kuna wakati mwingine ile experience is a good teacher.
Yeah.
Hilo si ndo tunalitaka.
Kweli.
VAR.
Twendeni jamani.
Shusha ndege King.
Basi sawa, tukushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia saa 12 za asubuhi mpaka sasa. Tukuambie tu kwamba Mambo mazuri zaidi yanakuja, usikose kufuatilia tena kesho. Exclusive interview ya Ander Herrera itaendelea. Kama leo imekupita, basi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram na kwingineko, ili kuweza kufahamu mwenzetu Special Kabwanga nini ambacho wamekizungumza na mchezaji huyo wa PSG ambaye amekuja Tanzania kutalii. Lakini mengi zaidi kupitia hapa, tukutane kesho hapa hapa Clouds 360 group letu. Hakuna kuleft. Mimi Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Sam Sasali, Paul James, PJ pamoja na James.
Tamim naye kasema analipa.
Tupa tupa. Kesho pia ni siku.
Baada ya Kabwanga kufanya interview na Ander Herrera, yeye ametoa.
Ah, okay. Ni jambo zuri.